Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi Muislamu unayenisikiza, ninawasalimu ninyi wote wapendwa, msiokuwa Waislamu, Waislamu, ninawasalimu pamoja. Siku ya leo mada yetu tutazungumzia hali ya maisha ya viongozi wetu ama ya hali ya kiongozi wetu ambaye ni Mr. President William Samoei Ruto. Ndugu mpenzi, kama jinsi ambavyo iko siku ya leo, kila mmoja ameweza kusikiza matamshi yake, ila aliyoyatamka kila mmoja ameweza kuyasikia, lakini hawezi kuyaamini. Kwa maana uwezo ukasikia, kusikia umejaliwa masikio ya kusikia, unaweza ukasikia, lakini wanadamu tumekuwa na shida moja ambayo tuko na uwezo wa kuongea jambo, wa kuweka mipango na mikakati, lakini kuitekeleza ndiyo imekuwa na ugumu. Watu wengi huenda wanashindwa kwa nini Prezo anapigwa vita. Upande mwingine, wengine wanasema kuwa ya kwamba vijana kuandamana wanafanya vibaya. Hayo yote yamekuja na yameletwa na chanzo cha kukosa uaminifu, kukosa kutekeleza na kuaminika katika hali ya juu. Na viongozi wetu, tusema ukweli, kila mmoja Mwenyezi Mungu amemchagua kuwa kiongozi wa kuongoza, na kila mmoja atakuja kuulizwa ni kipi alichokiweza kuongoza. Na ukitazama hadi paka kwa nyumba, unapokuwa na familia, mkeo na watoto wako, kama wewe mwanaume kwa nyumba, ukawa na ahadi unazotoa katika familia, kutoa kwa familia yako au kwa jamii yako, lakini kama hautazitekeleza bado vile vile watoto watakuita kuwa ni muongo wa ahadi. Na tuseme ukweli, hiki kizaazaa chote ambacho kimetokelezea katika nchi yetu, vijana kuandamana hadi paka ikafikia wengi wetu wakawa wanapata vifo vya kiholelaholela ama kuuawa bure bila sababu, na wanajaribu kuandamana kwa haki zao. Ndugu, siku ya leo, kama mimi kwa mapenzi yangu ama kwa moyo wangu ningeweza kuomba kiongozi aliyoko sasa, kwa sababu Mwenyezi Mungu kukuchagua kuwa kiongozi kuna sababu fulani kakuweka wewe kuwa kiongozi. Na pia inafaa utambue kwa nini ukachaguliwa kuwa kiongozi. Mwenyezi Mungu alikuangalia na akaona unaweza ukatimiza, ama wewe ndio unaweza ukabeba majukumu ama uwajibikaji wa kuwajibikia familia, wa kuwajibikia wananchi, ya kuwajibikia jamii, ndipo aliweza kukuchagua kuwa kiongozi. Mbali wengi wetu tunatambua kuwa ya kwamba uongozi tunaoutumikia tunatumia pesa zetu. Jiulize kuwa ya kwamba ni wangapi waliohitaji kuwa viongozi na wakatumia pesa zao, lakini ikashindikana kuwa kiongozi. Ndugu mpenzi, tutaenda mbali ama tutaweka hadithi mrefu, ila katika haya matamshi ambayo Mr. President aliweza kuyatamka siku ya leo, kuweza kutamka kuwa ya kwamba ataweza kuondoa gharama za ofisini kwake 50% na kutoa zile pesa ambazo zilikuwa zimetengwa kwa ofisi ya mkewe na makamu wake, wote waliweza kuondolewa. Na kuondolewa huku ametamka na ulimi, mbali hajatimiza. Ya pili akaeleza kuwa ya kwamba wale watu wa bunge wote waliokuwa wanasumbua serikali pia atawaondoa, kama kina waziri, kina Aisha Jumwa, sijui kina nani, kwa sababu hajaona matunda yao bora katika serikali. Ndipo na kueleza kuwa ya kwamba uliweza kuyatamka kuwa ya kwamba utawaondoa. Na kipi kilichokufanya wewe hadi paka ukaitwa kuwa ya kwamba wewe ni mtu muongo, ukaanza kupachikwa majina ya uongo, ukora, ukorofi, wewe hauaminiki, wewe sio mwaminifu? Kwa hakika kama mimi upande wangu katika hiyo serikali huenda ningeweza kuwa na uwezo, ndiyo ameweza kupunguza 50%. Ametamka lakini hajatenda. Kwa hivyo ni vyema awe kile ulichokitamka kwa ulimi wako ukijua kuwa ya kwamba hutaweza kukitekeleza. Na hiyo hiyo tu ndio imeleta shida kubwa katika nchi yetu, kwa kutamka vitu lakini mtu unajua kabisa hautatekeleza, mbali unatamka kufurahisha wananchi, kufurahisha watu walioko karibu yako, na unajua kuwa ya kwamba kabisa hauwezi ukatekeleza. Upande wa pili, wale watu ambao kama mawaziri wa fedha wa nini, ni vyema hata kama bado wangeondolewa, kwa sababu mtu mwizi ama mtu anayekosa kuwa na uaminifu katika sekta ya serikali, lazima anapoondoka ni vyema mkamchunguze vizuri, na hao watu wanakuanga wameiba mali, fedha za wananchi. Ni vyema kabla hajaondoka mamlakani, zile pesa aliweza kuiba za wananchi, na ndiyo maana nchi yetu inakumbwa na ufukara, nchi yetu inakumbwa na umaskini, nchi yetu inakumbwa na madeni, kwa sababu ya wale viongozi tuliowachagua waweze kusimamia hisia zetu, kusimamia majukumu yetu, kuwajibika, lakini walipofika kule walijisahau pahali waliweza kutoka. Hata ukikuta katika kisa cha Zakayo, aliweza kuwa akifanya nini? Akitozwa ushuru, lakini kulikuwepo na mali za watu alikuwa akizipokonya, lakini Yesu aliweza kumwambia aweze kurudisha mali za wale watu kama anahitaji ufalme wa mbinguni. Ili na Zakayo aliweza kurudisha kila kitu, akasalia jinsi alivyo. Na pia wale wanaotolewa katika ile sekta, kwa hakika wametengeleza pesa mingi. Ni vyema kabla wajaondoka waweze kurudisha pesa walizoiba kwa serikali ama pesa za wananchi, na wafanyiwe ukaguzi, uchunguzi. Na kwa hakika mtu ukipatikana kuwa ya kwamba uliweza kupokonya mali ya wananchi kupitia ufisadi, ni vyema ukanyang'anywe kila chochote kiliokuwa cha mwananchi kiweze kurudi, ndio uweze kutoka kwa serikali. Jambo la pili ambalo ningependa pia kuomba nafasi hii, kwa hakika ukitazama watu wengi saizi kwa serikali, watu wenye walioko unakuta kazi ni moja, lakini inahudumu watu 100 kazi moja. Ina maana wengine wao kazi yao ni kwenda kukaa kule, kukaa tu, kukula na kukunywa na kungojea mishahara na kungojea marupurupu na kuibia serikali. Ni vipi sekta yetu itaendelea ya serikali ama sekta hii ya watu walioajiriwa, vipi itakuwa ikiendelea na kusonga mbele? Kwa mapenzi yangu kama mimi, huenda ningeweza ama ningeweza kuwa na mpangilio ama ningeomba waweze kuweka mipangilio, kwa sababu watu wengi ambao hawana kazi. Lakini unakuta mtu mmoja anapojiingiza katika serikali, amepata nafasi, ameajiriwa na serikali na sio mwaminifu na ni mwizi, anaiba mali ya serikali, anaiba mali ya wananchi, wanalalamika, hawajibiki. Lakini ule mtu bado unakuta amehudumu katika serikali kwa muda wa miaka 30, 20, 15. Utakuta mtu anapoingia akiwa kijana atahudumu mpaka uzeeni kwa miaka 90 ama 70 na ngapi ndio aweze kuretire. Utaona ni kama itakuwa ni vigumu, kwa sababu ile nafasi pia ni vyema wangeweka muda maalumu. Kama ni muda wa miaka 5, kama ni bunge, kama ni wanaoshiriki katika serikali, kwa sababu mtu atakuwa amepata nafasi ya kufanya kazi katika sekta ya serikali, ahudumu kwa muda wa miaka 5 ili pia aweze kuachia pale njiani, naye pia wengine waweze kupata nafasi ya kuingia pale waweze kupata kazi, kuliko mtu aweze kuhudumu kwa sekta ya serikali aweze kuishi kwa kazi kwa muda wa miaka 30. Kwa hakika utakuta wale vijana ambao wanaamka chini, wale wanaomaliza masomo ni wengi, lakini hawana kazi, kwa sababu kazi imegawiwa, mtu mmoja ndiye amenyakua hiyo kazi yote. Unakuta mtu mmoja amebeba kazi yote katika serikali, sijui ni waziri, sijui ni wa nini. Mtu mmoja amesimamia vipindi mingi hii na anakula mishahara upande zote mbili ama upande zote anazosimamia. Anakula huku mshahara, anakula kule mshahara, anakula kule mshahara. Ni vyema mtu aweze kupewa nafasi moja ya kuwajibika. Kama ni gavana abakie kuwa gavana, na kama ni MCA abakie kuwa MCA, kama ni minister abakie kuwa minister, kama ni waziri abakie kuwa ni waziri, ili hizi nafasi zingine vijana wanaotoka nyuma waweze kujiweka pale katikati, pia nao waweze kuingia, waweze kupata kazi, na pia waweke muda maalumu. Kwa hakika mimi kama kijana umenipa nafasi ama umeweka mtu kwa nafasi hiyo, amehudumu kwa muda wa miaka 5. Kwa huo muda wa miaka 5, kwa sababu mishahara wanaoipata ni mingi, mtu unapata wale viongozi wakubwa wakubwa hawa, wengi wao kama bunge wapi, mawaziri, mwenye anapata pesa kidogo sana anapata chini ya 70,000. Hizo pesa utakuta kama ni kwa mtu wa chini zitamlishia zaidi ya miaka hata 10, 70,000. Hata inaweza mlisha na ibakie. Kwa hivyo 700,000, yani sio 70, 70, 700K. Mtu anapata mshahara wa chini kabisa anayepata hizo pesa ni, na bado hujaweka marupurupu, bado hujaweka pesa za ufisadi za wananchi wanazoiba. Kwa hivyo ni vyema muweke muda maalumu ili mtu anapohudumu pale ajue kuwa ya kwamba mimi niko hapa kwa muda fulani, kwa kipindi fulani. Hata ukikuta hata mitume, Mwenyezi Mungu katika hawa mitume na huu miaka ambayo imepita 2000 na ama ya miaka 2000 na nikidhani muliona kuwa ya kwamba Mwenyezi Mungu kila wakati alikuwa anabadilisha muhula wa mitume. Alikuwa anabadilisha mitume kuanzia kwa Nabii Adam. Mtu ulikuwa unaongoza, ukimaliza mwingine anaingia. Mwenyezi Mungu alifanya hivyo mpaka tulipofikia hawa mitume ambao waliweza kuteuliwa na tukawa mwisho na mtume Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na alipohudumu na kipindi chake kikaisha, umauti ukamkuta, nikidhani hakuna yoyote aliweza kurudi katika ile nafasi ya unabii hadi paka sasa hivi na hadi paka kiama ifike. Kwa hivyo kila mtu anayehudumu katika sekta ya serikali aweze kuwa na muda maalumu na wakati, na apewe muda wa kutosha, muda ambao una kikomo. Kama ni miaka, apewe miaka 5, aidha miaka 5, kuanzia miaka 5 kurudi chini.
Kuanzia miaka 5 kurudi chini, miaka 3, miaka 5, ili pia wengine wanapomaliza masomo yao wasikae idle, ili pia wapate nafasi ya kujiingiza pale kuweza kunufaisha ama kuweza kufanikisha ndoto zao. Kwa hivyo hiyo ndio usia wangu kwa president wetu, na pia upande mwingine aweze kuangalia sana sana katika uongozi wake ama wale waliomzunguka. Kwa hakika kila mmoja anapigania maslahi yake, anapigania ukoo wake, anapigania jamii yake. Na ukitazama haya matatizo yote yameletwa na ukabila. Watu kukosa kuwa na kimoja, waliomzunguka wote, utakuta vile alianza mwanzo sivyo amemalizia mwisho. Utatazama alipokuanzia mwanzoni alikuwa amemiksi watu kwa serikali, amechukua kule, akachukua kule na akachukua na kule. Lakini mwishowe amemalizia kuwa ya kwamba kabila zingine ameweza kuzing'oa kwa serikali, ameweza kuvuta kabila lake na kuliingiza pale, na wanafanya kazi na kiburi na madharau, wakijua kuwa ya kwamba huyu ni wa kwetu, hakuna chochote atatuongelesha ama atatufanyia. Na hili ndiyo tatizo kuu ambalo linafanya Kenya vijana wengi wanakosa kazi, vijana wengi wamekaa idle. Mtu ametumia fedha kujisomesha, ametumia pesa kujifundisha, ako na elimu lakini hapati kazi. Lakini unakuta pale kwa serikali wale watu ambao wanahudumu pale, elimu wana, certificate wana, wengi wao ni certificate zao ni zile za kufojifoji tu. Lakini huku nje vijana wamesoma, wako na madegree, wako na macertificate ya kila aina ya masomo zao, wako na vibali ya kuwaruhusu kufanya kazi kwa sekta ya serikali, lakini wanapakuliwa, wanachujwa na kuwekwa kando, na wale bado wanasalia pale kwa sababu mtu hana hata elimu ya kuongoza, hana degree yoyote ya kuonesha kwa ya kwamba ako na mtu. Utapewaje kuongoza sekta ya maji ama kuongoza sekta ya pesa na hata degree peke yake hauna? Utapewaje sekta kuwajibika kufundisha watu ama kufunza watu, kupatia watu elimu na hata elimu yenyewe wewe mwenyewe hauna? Umeona kitu kama hiyo inakuwa ni ngumu. Kwa sababu gani? Yule mtu aliweza kutumia pesa zake kuingia katika pale kwa serikali. Yule mtu aliweza kuvutwa na nini? Na president. Aliweza kuvutwa na president kwa sababu alikuwa ni mtu wa nyumbani. So unakuta serikali inaangamia na kuumia kwa sababu walioko ndani ya hapo pale wanatumia pesa zao, na pesa zao walizozitumia wanahitaji zizee matunda, ndipo wanapata mtu anaingia pale na ulafi. Kwa sababu mtu hana elimu, ataenda pale na ulafi na atatumia ulafi na kuweza kunyanyaza ama kuiba mali ya mwananchi. Kwa hivyo ni vyema pia mkaangalie ni watu gani mnaweka pale, na kila sekta iwekwe watu ambao watakuwa ni waaminifu, ambao watu wako na elimu kwa kile ambacho wanachokifanya. Kama ni fundi, kama ni waziri wa maji, lazima awe na elimu ya kuonesha kuwa ya kwamba katika hii kazi anaifahamu kwa hali ya juu, hii sekta anaiweza. Lakini mtu ameamka asubuhi, ametoka kule, anahitaji kazi, anakuambia mimi nataka kuwa president, nataka kuwa minister, lakini hana elimu yoyote, makaratasi zenyewe amefoji. Lakini kwa sababu nchi yetu imesimamiwa na msingi ya ufisadi, anakanyagia, anatoa pesa na anajiingiza katika serikali. Na kitu ya pili, tuangalie sana ukabila.
Ni vyema kama pale kwa waziri ama pale kwa kazi, hachana na kuangalia ukabila. Kama ni Kenya, pea mtu kazi kama Mkenya. Chagua mwananchi kama Mkenya. Chagua kiongozi kama Mkenya. Usichague kiongozi kama juu ni kabila lako. Piga kura ukijua unapigia kura Mkenya mwenzako. Na hii ndiyo imetuletea shida kubwa sana. Sisi tunaopiga kura tunapatia kwa sababu huyu ni kabila letu, huyu ni mtoto wetu wa nyumbani, huyu ni mtoto sijui wa Maimai, sijui huyu mtoto ni wa sijui wa Nandi, huyu sijui ni mtoto sijui ni Mjaluo. Unakuta kama ni Mjaluo, Wajaluo wote watampatia yeye. Utakuta kama ni Mnandi, Wanandi wote wanapea yeye. Unakuta kama ni Mkikuyu, Wakikuyu wote wanajazana kwake. Ni vyema tupige kama ni uchaguzi, tufanye uchaguzi bila ya kuangalia makabila. Tufanye uchaguzi kwa sababu tunahitaji Mkenya ambaye atakuwa ni Mkenya bora, kiongozi bora. Naye mawaziri ama wale advisor wako, usichague kabila lako. Ukitaka kufaulu vizuri katika hii sekta ya uongozi, ni vyema waliokuandama ama wanaokuzunguka. Kama wewe ni Mkikuyu, tafuta kabila wengine kuwa kama advisor wako. Either utafute Mjaluo, Waluya wako, Wasamia wako, Wabugusu, wote wako. Kabila zote ziko hapa Kenya zaidi ya 40 na. Kwa hivyo ni vyema ukatafute katika hizo kabila, ukamixi, ukazilete karibu na wewe, zikakuzunguke ili kuweza kumaliza ubinafsi na kuweza kumaliza ubaguzi wa mila na kumaliza ubaguzi wa makabila. Kwa hivyo ni vyema ukaangalie pia wale wanaokuzunguka, pia ni kikulacho kiko nguoni mwako. Kwa hivyo hata wewe ukijaribu kupigana aje, hautaweza kufaulu, kwa maana wale wanaokuchimba ni wale ambao wako karibu yako, na unaogopa kuwavuta kazi. Saa hizi unaongelea mdomo kwa sababu unajua wale ndio waliweza kukuweka pale. Sio kwa sababu hayo yote yaliletwa na wananchi, yakaletwa na nyinyi wenyewe viongozi, kutumia ukabila kuomba kura, kutumia ukabila kupakua wananchi, kutumia ukabila kupakua serikali. Serikali saa hizi tangu katika uongozi wanaongoza makabila mawili sasa, nikidhani kama sijakosea, kabila ya Wanandi na kabila ya Mkikuyu. Utakuta kama Mjaluo hajapata nafasi ya uongozi katika serikali. Utapata kama Mluya hajapata nafasi katika uongozi. Utakuta kabila mingi ambazo West Pokot, wa Pokot nini, hakuna yoyote alikuwa na uwezo wa kupata ile uongozi, na wote ni Wakenya. Kwa hivyo tuchaguane tukijua sisi ni Wakenya, tusichaguane kwa sababu ya ukabila. Na wewe kama ni kabila fulani umeongoza tamu hii ya miaka ya muda wa miaka 5, wacha naye miaka 5 iliyobaki iliyosalia pia naye tuweke kabila ingine naye pia ituongoze. Hizi kabila zote za Kenya ziweze kuongoza, nao pia waweze kujivunia kuwa ya kwamba hii nchi ni yetu sisi wote. Hii nchi si ya Mkikuyu, sio ya sijui ya Maumau, sijui si ya Mnandi, wala sio ya Mjaluo wala Mluya. Kwa hivyo watu wote wamesoma, na utakuta katika wanaosimama katika uongozi kama mapresident, ni vyema pia mkaangalie hilo swala la ukabila. Kama president umeongoza kwa huu muda wa miaka 5, ridhika na huo muda wa miaka 5, pia naye kabila ingine naye kuje ikaongoze kwa muda wa miaka 5, tena naye kabila ingine naye pia ikuje iongoze kwa muda wa miaka 5. Na pia president unapoingia lazima waliokukalia pembeni wasije wakawa ni kabila lako peke yako. Chagua kama we ni president ni Mluya, chagua Mkisii, chagua Mkale, chagua Mturukana, Wote uchague uwaweke sasa wawe ndio advisor wako ama mawaziri wako, kwa sababu naye itakuwa ni funzo kwa wengine na watajifunza kwa ya kwamba kabila fulani ikiingia si lazima ikuwe pembeni, wanaokuzunguka wawe ni kabila lako, kwa sababu wale wako pale kuharibu na kubomoa, na hakuna chochote watakuadvise na hakuna chochote watakuambia. Kwa hivyo ni vyema pia uangalie katika huu uongozi wale waliokuzunguka, usiweke kwa sababu ati hawa wanajeshi wacha niweke kabila langu. Umeona sasa saa hizi vita zenye ziko, utakuta kabila lingine kama huyu ambaye aliweza general aliweza kuondoka, nikidhana alikuwa Mjaluo kama sijakosea. Haya, utakuta baada ya kuondoka ukarudisha labda kabila lako kusimamia ama ukarudisha kabila lingine, utakuta inafaa umiksi na uweke sawa sawa. Na utakuta kabila lako unapolinyima kazi linakukasirikia na linakutenga. Hata ni heri kabila yako ikutenge kuliko Kenya kukutenga. Kwa sababu ukiangalia hata vita za saizi za Gen Z, wanao wote wameshikana kabila zote. Hakuna Mluya, si Mluya, si Mjaluo, si Mkisii, si Mnandi, ila kabila zote zimeshikamana kimoja. Ina maana wakati wa shida tunahitaji kuamkia pamoja, kushikamania pamoja, na wakati wa raha tunachaguana sisi kama makabila. Hili ni kabila langu linastahiliwa kukaa sehemu mzuri, na hili kabila lingine linafaa lioshe choo, hili kabila lingine linafaa likuwe watchman. So unakuta kitu kama hiyo italeta ugomvi katika serikali yetu, na serikali yetu haitakuwa na maendeleo kwa sababu ya ukabila. Kwa hivyo mnao nisikiza, ni sawasawa wewe mwanamume unayeishi na wanawake zaidi ya wawili, ama unapokuwa kiongozi kwa familia yako, lazima upende hawa watoto wako wote, uwaweke kwa kikapu kimoja ili uweze kutoa uongozi wako bila ya ubaguzi yoyote. Uchukue hawa watoto kuwa kama ni wako, na ni lazima president uchukue hii nchi yote kuwa kama ni nchi, wewe sasa ndio kiongozi unayoiongoza. Lakini ukileta ukabila ndani, ati zile kazi za juu unapatia kabila lako, zile kazi za juu unapatia penye kula iliweza kutoka, kwa hakika utakuta ukabila hautaisha katika nchi yetu. Kwa hivyo ni vyema lazima uangazie hilo swala na jambo hili tuweze kuzingatia, na wale wote ambao wataweza kupatikana na hatia kwa serikali, kama umepatikana na wizi, umeiba, kwa sababu hiyo ndiyo chanzo kikuu kwa serikali kinachoangusha serikali, wizi. Mtu umepewa pesa ambayo sio pesa ambayo imetoka kwa mfuko wako, kwa sababu hata iwe ni president pale pesa anazotumia ni pesa za wananchi, mshahara anayopata ni mshahara wa wananchi. Hao ndio wameweza kumweka pale, ili kazi pale tu ambayo imekufanya wewe ukaajiliwa ni uaminifu na kuendesha na kuweza kuendesha serikali na kuendesha sekta yako kwa uaminifu na kuweza kutunza shilingi ya mwananchi. Pale hakuna pesa yoyote yako kama wewe kiongozi unaitoa kwa mfuko wako kuiwekea wananchi, bali pesa unazozitunza ni pesa za wananchi, na bado unalipwa, lakini bado hauaminiki, bado umepeleka pale wizi, bado yani hauna chochote unafanya, unapatiwa pesa za kujenga barabara, lakini hautimizi, haujengi barabara, bali hizo pesa zinarudi mfukoni mwako, na bado unalipwa mshahara, na bado tena unaiba. Na haya yote mtakuja kuyakuta katika siku ya Kiyama, na mtaulizwa kipi mliweza kukiongoza. Ulichaguliwa kuwa kiongozi na ni kipi ulichokiongoza. Ni vyema ukazingatie haya ninayoyasema. Kwa hivyo naelewa, kwa sababu wanaodharau ni wengi na wanaokuwa na elimu kuyasikiza ni vigumu kwao. Kwa hivyo ni vyema tuzingatie haya ninayowaeleza, hata kama sina nafasi yoyote kwa serikali, sina haja nayo, siko tayari kula moto, kwa sababu unapojiingiza pale Sheitani atakuwishiwishi na zile pesa unazozipata hadi paka unajisahau, unakuta umetumbukia katika shimo la moto. Ni vyema tuzingatie haya. Mtu akipatikana na hatia, ile mali aliyoiba yote iweze kurudi, na hata ikiwezekana aweze kupokonywa vyake vyote. Kama aliiba asilimia 50, apokonywe hizo mali zake zote, abakie jinsi alivyo. Na mkitimiza hayo, kwa hakika nchi yetu itaendelea na itasonga mbele. Na jambo la pili, ninahusia president wetu, yale yote unayoyatamka yatilie maanane uliyoyatamka kuwa ya kwamba umetoa watu. Siku kila siku tunapolala, siku zinaendelea na zinasonga mbele, na wale ambao unataja kuwa ya kwamba umetoa na bado wanaongoza, hiyo haiwezekani. Mtu akipatikana na hatia leo asimamishwe leo, hakuna vya kumchunguza na amepatikana na hatia. Mimi ni mwizi, umenipata kuwa ni mwizi, umenipatia pesa za barabara nijenge barabara kwa muda wa miezi miwili mitatu, imefikia mwaka mzima, hizo pesa sina, hizo pesa nimeziweka kwa akaunti yangu na imeonyesha kwa ya kwamba mimi ni mwizi, nimeiba pesa ya wananchi ya barabara, na bado unaniweka pale ati unanifanyia uchunguzi. Uchunguzi gani unanifanyia? Kwa hivyo mtu akipatikana na hatia leo atolewe kwa serikali, avutwe kazi na asimamishwe kazi kabisa. Hakuna kuhudumu sekta yoyote ya wananchi au ya serikali. Asimamishwe kazi ndiyo iweze kuwa funzo kwa wengine wanaojiingiza pale. Asimamishwe kazi na zile pesa alizoziiba apokonywe zote na kila alichokuwa nacho, ageuzwe kuwa fukara ili iweze kuwa funzo kwake. Na hata pia wewe president, vile vile hata ukipatikana na makosa, mali zako zote zichukuliwe ziweze kurudishwa kwa serikali. Nchi yetu sio maskini. Nchi yetu ina pesa, nchi yetu ina mali, lakini sisi wenyewe na tamaa zetu na matumbo zetu na kujipenda kwetu tumefanya nchi yetu kuwa na ufukara. Tumeifanya kuwa nchi yetu kuwa ya mwisho katika umaskini. Inasanya pesa, lakini hizo pesa hazionekani, ati zinalipa madeni, na kila mwaka mnakopa. Zile pesa ambazo mnakopa bado mnakopea wale weza ambao wako kule kwa serikali, ndio wanazikula, ndio wanafaidika. Mwananchi hafaidiki na chochote, bali faida zake ni kufaidika na kuubeba mzigo asiyo ujua. Kwa hivyo ni vyema, lazima mzingatie haya. Wale wote ambao wamesimamiwa kuondolewa kwa sekta ya wananchi ama ya serikali, wote waondolewe, na kama wataondolewa, hata muamke kesho asubuhi mseme kuwa ya kwamba hawa ni wezi, wamepatikana na hatia ya wizi. Na kwa hakika kama wamepatikana na hatia ya wizi, amka kesho, simamisha hao kazi, mkitafuta wenye wataingia pale. Sio kutafuta wenye wataingia pale ndio muweze kuwang'oa. Sio kutafuta ati mnatafuta uchunguzi wakiendelea pale wakijua kwamba wamechujwa, sasa waendelee kuibia serikali zaidi. Wachuje na wasimamishe kazi yoyote ya serikali, yoyote asihudumu nchi yoyote. Aandikiwe kuwa ni criminal wa wizi, aweze kusimamishwa kazi mara moja, na pesa alizoziiba zote zirudi ziweze kulipa hiyo 10 sijui 10.39 what trillion. Hizo ufisadi, wakifuatilia ufisadi kuanzia kwa president mpaka kwa MCA, nyinyi wote ni wafisadi, mnaiba pesa ya wananchi. Na hizo pesa mkisema kwa ya kwamba mtafanya hivyo, yoyote aliyepatikana na hatia, hizo pesa zirudi. Kwa hakika mtalipa deni la Kenya na Kenya haitakuwa inadaiwa, na zile pesa zote zikirudi hadi paka serikali yetu itakuwa na hazina ya pesa ya kutosha. Kwa hivyo ni vyema mzingatie haya. Huo ndio usia wangu wa siku ya leo. Msisahau kusubscribe na kulike na pia na kushare. Mnaonichukia muendeleeni kunichukia, lakini haya ndiyo advice yangu kwenu. Hata kama sina elimu ya kutosha, sina elimu yoyote, muna elimu, mko na degree, Sina degree yoyote, lakini akili ambaye Mwenyezi Mungu amenijalia na kuhifadhi ulimi wangu, advice inayotoka ndani itakusaidia wewe mwenye uko na matitle deed na kila kitu inaweza na madigrii zinaweza zikakusaidia. Advice hii itakusaidia sana, na pia tuzingatie haya na tutilie manane. Na watu wanalia, shida zimejianika, zimejiweka wazi. Si wizi wa mashamba, mtu ananunua shamba ananyang'anywa, si wizi wa fedha, sio wizi wa mauaji, sio mauaji. Watu wanaua watu kiholela holela. Mtu akipatikana na hatia, iwe ni polisi, kama ameua mtu kiholela, asimamishwe kazi na avutwe kwa serikali mara moja, alipe fidia na afukuzwe kwa serikali mara moja, kwa sababu utakuta itakuwaje wewe polisi unaua mtoto wa miaka 13, 16, unamuua, alafu president wetu anasema kuwa ya kwamba ni makrimino ndio waliweza kusababisha huyu mtoto akapigwa risasi. Mbona kwani hiyo bunduki ilikuwa tu inaona mtoto, kwani ikuwe inaona criminal? Na utakuta wale wote waliokuwa makrimino wamelipwa na serikali ili kuendeleza wizi, kujiunga na vikundi za Gen Z, kuibia wananchi, wamelipwa. Na kwa hakika ukitaka kujua kuwa ya kwamba hawa watu wanakuanga wamelipwa, ukitazama supermarket zinapobomolewa, hata serikali akuwe pale, polisi akuwe pale, atasimama aangalie na macho, wabomoe, waibe, ndio pia na hawa wa chini juu wanaona wengine wanaenda, hawa ni sini wetu, pia wanaingia pale, wanachukua soda, sijui juice nini, wanakunywa. Hao ndio wanaitwa wezi, wale wanakuwa wazuri. Polisi wanapokuja wanaua hao wa mwisho, wale waliokuwa wanabomoa. Wakishamaliza kubomoa waibe kila kitu waende. Wenye wanasalia nyuma ndio wanajiweka kwa mtego ya kunaswa na kuuawa. Ni wangapi waliweza kubeba ma TV ya Naivas, ya Tuskys? Ni wangapi waliweza kubeba ma TV za Quickmart? Ni wengi sana walibeba ma TV, ma flat screen, lakini juu wameajiliwa, hakuna yoyote ambaye amechukuliwa hatua, na anaiba TV, anatoka nje, anapanda nduthi, anaenda. Wale waliosalia nje, waliosalia nyuma kunywa kupokea juice kwa ajili ya njaa, ndio walijiweka mtegoni, wakaitwa kuwa ni wezi, ni magenge. Hawa watoto, huyu mtoto aliyepigwa risasi, kwani huyu polisi, huyu mtoto alikuwa na nguvu gani kumuliko yeye? Nikidhani mlikuwa mmechagua wale majeshi ambao wako na nguvu ya kutosha, lakini wakaona huyu mtoto alikuwa ni criminal, ndiye akaweza kupigwa marisasi 8. Yule criminal aliyeshika, aliyenyang'anya polisi bunduki, mbona yeye hakupigwa marisasi? Kwani bunduki hikuwa inatofautisha criminal na huyu mtoto? Ama kati ya criminal na huyu mtoto nani aliyekuwa mrefu ambaye angeweza kupigwa risasi ya kichwa afwe, ionekane kuwa ya kwamba ni criminal? Na kama ni criminal amepatikana kwa watu, basi angepigwa risasi ya mguu aweze kushikwa, achukuliwe hatua. Huyu mtoto nikidhana alipigwa, si hata alipigiwa kule kando, alipigiwa hadharani ya watu. Je, wale ambao walikuwa wanashikwa wakiwekwa kwa magari, wakifikishwa baada ya kamera kutolewa, wanafikishwa mbele, wanauawa, wanapigwa marisasi wakiwa kwa gari. Hao pia walikuwa ni makrimino. Mnawacha makrimino wanao ambao wanabomoa mali za wanaibia wananchi, wanaharibu mali ya serikali, kuchoma bunge, alafu sasa wale ambao ni hatia ndio mnawapatia msiba na mzigo na kubeba majukumu, mashida zote, ati hao ndio walikuwa makrimino. Na krimino wenyewe wameharibu, wameenda. Hawa wengine mtoto mdogo mnashika hao ili ionekane ati mnafanya kazi na mnakula mshahara. Mwenyezi Mungu anawaona. Zingatieni, hapa duniani tunaishi kwa muda na sisi ni wapita njia, na kwa hakika kila anayelia haya machozi hayawezi yakaenda bure. Kwa hivyo chukulia mtu hatia, Kama ni criminal amepatikana ni criminal, achukuliwe hatua. Kama ni kufunga milele afungwe. Na utakuta hata jela yenyewe watu ambao wanaumia zaidi, watu ambao wanafungwa si wauaji. Wauaji wenyewe wametoroka. Wewe wanakuita ati wewe ni shahidi, uliona, si uliona akiwa huyu akiuawa? Wewe ndio unachukuliwa hatua. Ulifanya nini sasa? Wewe unafungwa, yule criminal anawachiliwa. Je, mnatarajia hii nchi yetu ufisadi ishe? Zingatieni sana haya yote mnayoyaona, mutayalipa na mutayalipa kwa machungu ya wale mnaowanyanyaza. Tumieni uongozi wenu kwa uzuri. Kwa hakika Mwenyezi Mungu anaona yote mnayoyafanya kwa siri na wazi, na mtakuja kuyalipia. Na sisi wote ni binadamu, na sisi wote tupendane, tuwe nafsi moja, ambaye tumetoka kwa kizazi kimoja ya Nabillahi Adam alayhi salam. Tulitoka kwa kizazi kimoja na tutafata kizazi hiyo kile kile tu, na sisi wote tutatumbukia katika tumbo la kaburi. Ndugu mpenzi unayenisikiza katika haya mawaidha, zingatia, na kwa haya machache nashukuru kwa kunisikiza. Msisahau kusubscribe, msisahau kulike mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abraham Wekesa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.